Yakuti Juma, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyo.
Mimi Suleiman Ali Suleiman naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Naibu Katibu Msaidizi wa Baraza la Mapinduzi, Sera, Ufuatiliaji na Tathmini, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Dr. Othman Abass Ali naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kazi zangu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Mgeni Khatibu Yahya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya Micheweni Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Khatib Juma Mjaja naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Mkoani Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Hamadi Omar Bakar naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake.
Mimi Hamid Seif Said naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba Zanzibar.
Mimi Kubingwa Mashaka Simba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu wa Kamisheni ya Utumishi wa Umma, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Uteuzi huu nimeupokea kwa furaha kubwa sana na naahidi kufanya kazi kama mheshimiwa anavyotuelekeza kila siku. Kwa kweli nawaomba sana wananchi wangu wa Micheweni wanipe mashirikiano ya kutosha ili tuweze kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Micheweni.
Hivi mimi ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kubwa lililokuweko mbele yangu ni kuishauri serikali juu ya namna bora ya ukusanyaji wa mapato ya serikali, lakini pia kuweza kuishauri katika mianya yote ambayo itapelekea mapato ya serikali kuvuja, tuweze kuchukua hatua za kuziba ile mianya isiweze kutokezea.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru vile vile kiongozi kwa kuniamini kwamba huko kwenye migogoro ya ardhi na migogoro mbalimbali Hamid anaweza akenda akaweza kuchangia katika kuondoa ile migogoro ya ardhi.